Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kujionea mradi wa kitaifa wa usambazaji umeme maarufu Backbone katika kituo kikuu cha kupoza umeme mkoani Iringa, msimamizi wa mfumo wa usambazaji umeme mkoani humo Bwana Teopisti Semanini ameomba vyanzo vya uzalishaji umeme viongezwe zaidi ili kukabiliana na changamoto hiyo na kuliwezesha shirika kufikia malengo ya kuwahudumia wateja.
Tunapokosa maji ndio tunapata changamoto, kwa sababu wateja wengi wanakuwa hatufiki malengo ya mteja anachotaka. Tunaposema tunawafanyia load shedding, sasa ile sisi hatuipendi. Kwa hiyo tunaomba hivi vyanzo vingine viongezeke zaidi, hiyo ndio itakuwa ni kubwa sana. Generation kwa ujumla tuko kwenye megawatt 1000 na kitu. Sawa, sasa kuna vyanzo vingine, yani ndio kama nilivyokuambia ni swala ambalo wale wenzetu wa SCADA wanaokuwa tuna control center anao anaweza kutumonita wote sisi Tanzania nzima kujua sasa hivi nahitaji kiasi fulani na mapungufu yangu kiasi fulani.
Kwa upande wake, msimamizi wa mradi wa Backbone Mhandisi Salvatore Amos amesema kwa sasa njia mpya ya umeme itaanza kufanya kazi kwa msongo wa kilovoti 220, itasaidia kupeleka nishati ya umeme katika mikoa ya Mbeya, Dodoma na Singida, na mara utakapofanyika upanuzi wa kituo kingine cha kilovoti 400 pembeni mwa kituo hicho, umeme huo utapelekwa hadi mkoani Shinyanga na kuondoa tatizo la mgao na kukatika umeme mara kwa mara.
Hii line itakapokamilika, manake umeme utakuwa stable. Utakuwa stable kwa maana kwamba usafirishaji utakuwa kuna uwezekano kwamba kusiwe na hilo tatizo ambalo tunali experience sometime wakati wa maintenance, kwa sababu tunakuwa na alternative way.
Unaweza wewe ukaja huku wakati, kwa sababu hata switching wakati wa mvua huwezi kufanya.
Aidha, katika utekelezaji wa mradi huo, serikali kupitia shirika la umeme nchini kwa kushirikiana na Benki ya Dunia limelipa fidia ya zaidi ya shilingi milioni 53.2 kwa wananchi katika kuhamisha makaburi 213 pamoja na ujenzi wa ofisi ya mtendaji, kituo cha polisi, ambapo wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wanakijiji cha Izazi wamesema.
Yaani maombi yetu tena warudi kuja kutujengea vipya, kwa sababu huu ujenzi sio wenyewe. Nyi wenyewe nafikiri mmeona yametumbukia makaburi yote. Yaani tutakakoenda kufikia miaka inayokuja yote haya yatatitia.
Kutoka hapa katika kituo kikuu cha kupozea umeme kilichopo mkoani Iringa, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.